Hapa tuko katika soko la Gungu eneo la Zuru ambako kunauzwa bidhaa mbalimbali kukiwa hasa na maduka ya nguo, na hayo ndio ambayo yanazua sokomoko hili, wakipinga machinga ambao wamesambaza bidhaa kama zao katika maeneo yasiyo rasmi, na wao wakisema inawaathiri kibiashara.
Changamoto yetu kubwa ni watu waliokuja kumwaga vitambaa pembeni ya soko. Changamoto imekuwa ni kubwa sana. Sisi wafanyabiashara wa soko la Gungu hatuuzi kuanzia mwezi wa kwanza. Mtu kwa siku unauza ni nyuzi, na ukiuza sana ni 3,000 5,000, lakini vitambaa hatuuzi.
Kwa sababu unajikuta kwamba wateja huku kwetu madukani kwetu hawaji, wanakuambia yani hatuwezi kununua kitambaa 4,000 na wakati kitambaa ni 1,500, 2,000. Sasa ukija kuangalia wao hawalipii kitu chochote.
Tumefika kwa afisa biashara, tumefika ofisi ya mapato, lakini hatukuona msaada wote ule. Sasa tulikuwa tunaomba mtusaidie, serikali tusaidie, tunaangamia na familia tunaangamia.
Na kama hawataweza kutusaidia basi sisi hatutaweka mgomo, lakini tutakachofanya tutawarudishia leseni zao ili na sisi tupeleke mzigo wapi? Tupeleke mzigo pale barabarani, tuwe kama wao.
Baadhi ya wanaolalamikiwa kuuza vitambaa kwa namna ya machinga jirani na soko hili ni Bahati Hamisi.
Sina uwezo wa kupanga frame kwa sababu machinga ni wengi. Hili naloliongea mimi sio mmoja wa kuuza vitambaa 2500.
Huyu ni Julius Ndele, kaimu mkurugenzi manispaa ya Kigoma Ujiji, amekiri kufahamu malalamiko haya.
Wiki jana ndio tumetoa maelekezo hayo, huyu mtu mmoja aweze kutafuta banda na aweze kuweka. Na kimsingi hatuko tayari kuona wafanyabiashara wachache wasio waaminifu waendelee kunufaika na wengi waendelee kubaki na malalamiko yao, sisi kama taasisi tukiwepo.
Sintofahamu hii imezungumziwa pia na baadhi ya wateja wa vitambaa.
Kiukweli lazima nikachague kwenye bei poa, kwa sababu inaendana na hali zetu.
Wanaoathirika sana ni wanaouza vibandani. Kwa hiyo tunaomba serikali iwaangalie jinsi ya kuwasaidia.
Mimi ni Jacob Ruviro na hii ni Azam TV kutoka hapa Zuru Gungu, Manispaa Kigoma Ujiji, mkoani Kigoma.